Iliyoishia tarehe 14 mwezi Januari, kulikuwa na ongezeko la karibu la mtaji juu wa hizi kampuni ambazo zimeorodheshwa za ndani kukiongezeka kwa karibu bilioni 20 kwa wiki hii, na hivyo kutoka kwenye shilingi trilioni 9.55 kufikia trilioni 9.57. Kwa hiyo ni ongezeko la karibu bilioni 20, na hii ilitokana na maongezeko ya bei zaidi kwenye kampuni ya NMB ambayo iliongezeka kwa takriban 2% ya bei ukilinganisha na wiki iliyoishia tarehe 7, lakini vile vile kampuni ya Jatu iliongezeka kwa karibu 4% ukilinganisha na bei iliyokuwepo katika wiki iliyoishia tarehe 7 mwezi Januari. Kwa upande mwingine, kwa ukubwa jumla wa soko kulikuwa na punguzo la kama 1% hivi, na kwa kiasi kikubwa ikitokana na mapunguzo ya bei kwenye kampuni ambazo zimeorodheshwa hapa sokoni, lakini zikitokana na uorodheshwaji katika soko la awali kule Nairobi Securities Exchange. Kwa hivyo kampuni hizo kama East African Breweries, lakini vile vile kampuni ya KCB na kampuni ya Nation Media Group zote zilikuwa na mapunguzo ya bei. Kwa hivyo mkusanyiko wake ndio ikapelekea punguzo la kama 1% la mtaji jumla katika soko. Kwa hivyo kutoka shilingi trilioni 15.94 kwa wiki iliyoishia tarehe 7 mpaka kufikia trilioni 15.73 kwa wiki hii iliyoishia tarehe 14 mwezi Januari. Kwa hivyo japokuwa kulikuwa na maongezeko ya bei kwenye hizi kampuni za ndani kama nilivyosema NMB na Jatu, lakini hayo mapunguzo ambayo tumeona kwenye hizi kampuni ambazo ziko cross listed kutoka kwenye soko la hisa la Nairobi ilipelekea kupungua kwa mtaji jumla katika soko. Lakini kwa kampuni hizi za ndani kama nilivyosema zenyewe kulikuwa na ongezeko la karibu takriban bilioni 20. Kwa hivyo hiyo ni kuhusiana na ukubwa wa soko, lakini vile vile kitafasiri ukubwa wa mtaji wa wawekezaji kwa maana ya worth yao iliyoko hapa katika soko la hisa. Kwenye upande wa ukwasi, kwenye upande wa hatifungani kulikuwa na ongezeko kubwa sana kutoka bilioni 18.48 kwa wiki iliyoishia tarehe 7 mpaka kufikia takribani bilioni 71.25 kwa wiki hii. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa tu la karibu zaidi ya shilingi bilioni 40 katika kipindi cha wiki moja. Lakini kwenye upande wa hisa kulikuwa na punguzo la ukwasi. Wiki iliyoishia tarehe 7 ukwasi jumla katika upande wa hisa ilikuwa bilioni 2.56, umepungua mpaka kufikia karibu bilioni 1.17. Kwa hiyo japokuwa jumla ukwasi uliongezeka kutoka takribani bilioni 20 kwa wiki iliyopita mpaka kufikia kiwango cha karibu bilioni 74 kwa wiki hii, lakini kwa kiasi kikubwa ongezeko hilo limetokana na ukwasi kwenye upande wa hatifungani ambapo pameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwenye upande wa hisa, kampuni ambazo zilichangia kwa kiasi kikubwa ni zile zinazotoka kwenye sekta ya kibenki, hasa zile ambazo ni kampuni kubwa tunaziita large cap companies kwenye sekta ya kibenki, na hizi ni kampuni za NMB ambayo ilichangia karibu 51% ya ukwasi wote katika soko. Hii ni sawa na shilingi milioni 595, ikifuatiwa na kampuni ya CRDB ambayo ilichangia karibu 44% ya ukwasi wote. Hii ni sawa na shilingi karibu milioni 514. Kwa hiyo kulikuwa na ukwasi kwenye kampuni zingine japokuwa kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo sekta ya kibenki kwa mfano ilichangia kwa kiasi hicho kikubwa nilivyosema, ikifuatiwa na sekta ya viwanda, kampuni kama Twiga, Tanga Cement na zenyewe vile vile kulikuwa na miamala, na baadaye ikifuatia hizi sekta zingine kama kilimo ambapo kuna kampuni kama Jatu ambazo na vile vile zilikuwa na miamala japokuwa kwa kiasi kidogo sana. Kwa hiyo sekta ya kibenki especially zile kampuni ambazo ni large cap kwenye sekta ya kibenki ndio zimechangia kwa kiasi kikubwa huu ukwasi kwenye upande wa hisa kama nilivyosema. Na kwenye upande wa hatifungani kama kawaida uwekezaji umeendelea kuwa ni kwenye zile za muda mrefu ukilinganisha na hatifungani zile ambazo zina ukomo wa muda mfupi. Na vile vile huko huko kwenye hatifungani, ukubwa wa thamani ya hatifungani zilizoorodheshwa kwenye hatifungani za serikali kulikuwa na ongezeko la takriban bilioni 40 ukilinganisha na wiki iliyopita, kwa maana kulikuwa na hatifungani mpya ambazo ziliorodheshwa. Kwa hivyo kutoka trilioni 15.28 24 kwa wiki iliyopita mpaka kufikia trilioni 15.28 kwa wiki hii. Lakini vile vile kwenye hatifungani za makampuni binafsi zile corporate bonds zenyewe kulikuwa na upunguzo kutoka bilioni 129 kwa wiki iliyopita mpaka kufikia bilioni 114, na hii ni kutokana na kwamba kuna hatifungani ambazo zimefikia ukomo wake kwa maana ya maturity.
Kwa hivyo huo ndio ulikuwa mwenendo wa soko la hisa katika wiki iliyoishia tarehe 14 mwezi Januari mwaka.